Yes, kwa mtazamo wa nje ya uwanja hususan kwa mtu wa kawaida kabisa ambaye haangalii mambo ya kiufundi zaidi, Simba anakwenda kama underdog, lakini kwa yule anayetazama kwa jicho la tofauti zaidi anakwenda kama Simba ni favorite kwenye mchezo dhidi ya Yanga. Kwa nini? Kwa sababu Simba amekuwa bora kimbinu kuliko Yanga ambayo anategemea form zaidi. Maanake kuna siku hauna siku nzuri, unafanyaje? Na hiyo imekuja kwenye michezo miwili iliyopita dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga. Yote kimbinu Simba amekuwa akifanikiwa zaidi kuliko kwenye mbinu moja ya Yanga ambayo ni inategemea form zaidi, kwamba mpira utatembea kwenye flow yetu na tutacheza kama ambavyo tumekuwa tukicheza kila siku. Lakini Simba wanaweza ku appreciate mchezo mzuri wa Yanga ambao wanaucheza hivi sasa, wao wakawa chini wakasubiria kushinda kimbinu, kwa maana either wapige counter au wakabe sana, ukipoteza mpira wao wawe kwenye nafasi nzuri ya kukushambulia na kuweza kuscore. Ilitokea hivyo, lakini pia kutumia set pieces Simba wamekuwa wakijitahidi hilo. Ukitazama magoli matatu yote dhidi ya Al Ahly, magoli ya Simba yanakuonesha jinsi gani kimbinu Simba wanaimarika na wanakuwa bora. Kwa nini? Goli la kwanza la anafunga Kibu kwa Mkapa dhidi ya Al Ahly ilikuwa ni mpira wa cross.
Yes. Kwa Mkapa. Yeah.
Chama na Al Ahly, nazungumzia michezo miwili dhidi ya Al Ahly.
Hivi goli la kwanza anazungumza mechi na Ahly.
Chama anaurudisha, Kibu anapiga heda akiwa mwenyewe.
Anapiga header.
Mpira ambao halikuwa shambulizi la build up nzuri ya kufika kwenye box la mpinzani. Hapana. Goli la Kanuti ilikuwa ni kona.
Kona, yeah.
Kanuti yuko kwenye eneo zuri anapiga, na kumekuwa na hao watu, kuna Kanuti, kuna Ngoma, kuna Inonga wanapiga vichwa, wamekuwa na rekodi hiyo kwenye big games. Manake hiyo ni mbinu ambayo ni nje ya build up ya kawaida. Wamekwenda ugenini, goli pekee walilofunga pia lilitokana na cross. Anapiga Kapombe, inakwenda kwa Chama and then Kanuti anakutana nayo anafunga. Si goli ambalo limetokana na build up. Kwa hiyo Simba si lazima watengeneze nafasi za wazi kwenye mchezo mkubwa. Wanazo mbinu za kutengeneza nafasi kwenye mazingira ya football tu kikawaida wakaweza kuscore. Young Africans wana form nzuri inayofanya kila mtu aone Simba ni underdog, lakini kimbinu wanakabika.
Yani
Kuna zoni ambazo zinaeleweka kama ulivyoanza kipindi hapa mwanzo kwamba kuna namna Simba huelewi wanakujaje. Ndo kama hiyo Al Ahly alivyofungwa huelewi, sio utamaduni wa Simba.
uelewi.
Simba alikuwa lazima wakupige mwingi sana wewe upoteane ndo wafunge, lakini leo wanakufunga kimbinu.
Kimbinu.
Yanga anacheza kwenye flow nzuri ya football. Ukidhibiti kuja na mbinu nyingine sijaiona mimi, sema za ukweli.
Kumdhibiti ya.
Kevin hapo
Atagusia.
atanirekebisha, lakini ikitokea umeweza kudhibiti mbinu ya Yanga ambayo ni flow ya kawaida ya mpira, winga na mabeki wa pembeni watapandisha timu, winga atapokea, atapiga ndani, itakutana na viungo wajua ushambuliaji, Azizi, Pacome watadrive au Maxi watadrive, watampita mtu mmoja, wa pili watatoa through ball, itakutana na mshambuliaji aidha apige au atakutana nayo Azizi, ama itakuwa ni rebound, goalkeeper kacheza, ama imekula nguzo, watu watamalizia.
Kwenye midfield. Kwa hiyo Yanga wanajulikana wanavyocheza.
Magoli ya aina hiyo unayaona kwa Yanga. Yanga wanajulikana flow yao. Maana ikitokea kimbinu wewe ukawa bora dhidi yao, unaweza uka outshine na ukashinda. Ila form ndio kitu kizuri zaidi kwenye football kuliko kubahatisha. Maana ndio maana watu wanaona Yanga anakwenda kama favorite kwa sababu kwenye form yuko vizuri zaidi, na ndio kitu ambacho mara nyingi kinaamuaga football.